Kuwapenda watoto wetu, kupenda familia yako ni pamoja na kuchukua hatua ya kuomba kwa ajili ya familia yako. Useme tu anapenda watoto wangu. No. Kuwapenda sio tu. Sisi kama wazazi tuna mambo mengi, tuna wajibu kwa watoto wetu. Mojawapo ya wajibu tulio nao kwenye uzao wetu, kwenye familia zetu, ni kuhakikisha wanakula, wanalala, wanavaa, wanaishi vizuri, wanasoma shule nzuri. Kwa hiyo wazazi tunahangaika kweli kuhakikisha ada zimepatikana, wanalala vizuri, wanakula vizuri, kuhakikisha wameenda bichi, wameenda wamecheza, wanaishi kule. Tunafanya hayo, lakini tunasahau kwamba tuna wajibu wa kusimama kiroho kwa ajili ya watoto wetu. Maisha ya kiroho ya mtoto ni wajibu wa mzazi. Tunao wajibu huo. Na kama mtoto akiharibika, kama mtoto wako akiharibika, uzao wako ukiharibika, hilo tatizo, hiyo shida ni mzazi anasababisha. Haleluya. Ni mzazi anasababisha. Yaani wewe kama kuna uharibifu kwenye maisha yako, wewe mama yako au baba yako angeweza akasimama kuondoa huo uharibifu kwenye maisha yako. Kama watoto wako wanaharibika, wewe ndio chanzo cha watoto wako kuharibika, kwa sababu mzazi ana wajibu wa kusimama kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya watoto wake. Haleluya. Na unaweza usione chochote leo kwamba kuna mabadiliko au kuna uharibifu wote kwa mtoto wako. Unaweza usione huo muhimu. Una maana unamuona yuko vizuri, hamna shida, anaenda shule, ana afya. Usione shida, unaweza usione hiyo shida. Lakini nataka nikueleze, adui anapanda vitu ambavyo matokeo yake